Kutuambia
Sasa now we come to Deogratias wa Cheka Tu.
mwanaume ni combination ya X na Y. Na katika huu wa panya pale ndio umama huo unajitokeza. Unashtua mwenyewe. Sogeza hilo kabati, sogeza. Yes.
Umekuja Cheka Tu, you did your first show, it was great. Very first show ambayo ndio ilikuwa Mama Mboya.
Ilikuwa mambo ya mamboya.
Very, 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 very great show.
Na nusu ya ile show niliandikia kwa sababu nusu ya ile show nimeandika natoka
Nushu ya ile show. Nushu.
nusu.
Nadhani kwa nusu ile, kwenye nushu ya hiyo show kuna nushu fulani hivi ambayo imekosekana.
Aya mwanangu mimi huwa nachapia kichizi.
Ah, wewe uchapii mimi? Ah, muulize Alam. Alam anaweza kukwambia mimi nachapia. Bwanangu mimi nachapia hadi kwenye ndoto.
Hadi kwenye ndoto unawezeka unachapia.
Nachapia mimi wewe.
Katika stories za michapio ilikuwa kali ni kulikuwa na kuna mwalimu fulani ndo anamsimamizi, alikuwa mimi nilisoma shule ambao wanasimamia mabrother. Anyway, long story short, tuchukulie tu kama ni mwalimu. Akaja sasa yuko bwenini anafukuza watu waende asembo. Sasa kwa hiyo unajua yani hapo tayari watu hawataki kwenda asembo. Yani hawakupendi kwa sababu unakuja kuzingua. Alafu yeye akaja akasema, "Nyie mbona hamjaenda?" Wewe
Tulia basi.
tulia basi hapo, mimi ni nani hiyo story.
Sawa.
Sawa.
Ila achoki huyu.
Katokea brother akasema, akakuta watu wako bwenini akamwambia, "Nyie mbona hamjaenda asendo?" Yaani ngoja nikuelezee kilichotokea. Sio mbona hamjaenda asembo. Hii ndaa ikawa mbaya. Ndaa sijui ikawa huku. Kwa hiyo ikawa mbona hamjaemba asendo. Ah, wewe. Na hivi mmekuja kutuzingua. Unajua ile mnaona watu wataka kuogopa kucheka.
Hivi unajua unaacha ukali hapa.
Yaani umekuja na hasira alafu unakuja neno lako la kwanza.
Nyie mbona hamjaimba sasa?
Mbona hamjaemba asendo?
Unatulia. Unatulia. Unajua huwezi kuwa na ile kumlazi.
Kumlaza watu.
Kumlazi ipo kwenye taifa habari tu. Huku kwingine unaambia watu, "Eh!
Clay, vipi?
Clay. Hujapenda matili ya Kisoli?"
Basi mwanangu, hiyo niliandika ile show kwa sababu nilikuja kule kipindi kile simpo Kunduchi kule. Nilikuja kule Clay akang'ang'ania bana, afanya hii. Mimi na joke zangu zingine Clay akasema fanya hii ya Mamboya hii na nini. Kosa ile part ambayo ilikuwa inaanzia hapo. Joke Mamboya ilikuwepo tayari. Alafu then kuendelea huku mbele.
Clay, nini? Oya, mbuzi anataka kunifanya nini? Ah, basi sawa. Okay.
Au tu wewe unaenda wapi? Wewe tulia. Wewe.
Oya, kaka dogi style. Mbuzi kaka dogi style. Hiyo inaitwa mbuzi kagoma kwenda.
Tumemfuga kama mbwa sasa, tumempetipeti ameamua kuwa mbwa sasa. Tumekaa dog style.
Oya, mbuzi kageuka kawa dogi.
Hapa nchi za watu unajua issue hiyo, watakwambia cruelty against animals. Hapa amekaa kwenye kochi letu kabisa hapa la binadamu.
Tena enda anayefanya vitu ambavyo havistahili kufanya.
Mbele ya kamera. Wewe ni hiyo kamera.
Kaa basi, sawa, kaa basi.
Nimeshakwambia mara ngapi mambo ya kubehave.
Kaa basi. Ah, kaa basi. Kaa basi. Basi nakutegua tu hapo.
Clay, hebu kaa basi Clay.
Clay.
Ah.
Kwa mshike asije akakimbia.
Leta bana. Hivi kumbe mnaotesha una mapapai hapo bana.
Bwana. Ah, bwana. Sasa hivi ni ya thamani sana. Kwanza yana jina.
Jina.
Papai lina jina sasa hivi kuliko hata Mondi.
Ah,
Kwa hiyo oya,
Kwa hiyo mwanangu hiyo joke nikaandika niko natoka Kundu. Tena nilikuwa na uwezo wa kupanda daladala ila nikatembea mpaka yani
Ulitembea ili uweze kuandika ile joke ya mambo ya?
sio mbele kule kwenye mambo ya Biblia kule ili joke liingia pale.
Uweze
Ilikubali pale kwenye junction pale wapi pale Mbuyuni pale ndio ikaja ile punch ya ile yani Petro.
Mbuyuni.
Yani Petro mwanangu amebadilika.
Yani Petro mwanangu, Petro mwanangu.
Petro mwanangu alikuwa anaenda vizuri lakini alipoanza kuzunguka na huyu mtoto nani ile sasa ile biashara yake ya samaki kaua. Hiyo joke naikumbuka iliandikia pale. And then nikaenda nyumbani nikarekebisha.
Baada ya kujiunga Cheka Tu, baada ya kufanya show moja ya kwanza kali nzuri kabisa, then mwendelezo wa mambo mengine yakaendelea Cheka Tu.
Mambo
From then onward ikawa ni a different story.
Tarehe 16 mwezi Juni, juzi hapa watu wamesherehekea siku ya baba duniani, Father's Day. Sherehe mahususi kwa wanaume wa Dar, sababu mkoani watu hawana muda.
Ni nini kimebadilika? Yaani Deogratias ambaye alienda kuomba open mic na Deogratias ambaye amefanya shows, couple of shows za Cheka Tu. Ni nini ambacho kimebadilika so far?
A lot, man. A lot, a lot, a lot. A lot. Me personally, kwanza kabisa ni issue ya skills mwenyewe as a comedian. Hicho ndo cha kwanza na cha msingi zaidi kwangu. Because then you have to perform like every month na mbele ya watu na udeliver kitu kizuri. Kwa hiyo
Kwenye audience, in fact kwenye audience ambayo imekuzoea.
imekuzoea and all that. And you also have to develop kila siku. Uweze kuwa na material ya huyu tumwache.
Oa, achana huyo nani aende.
Hebu nenda.
Oa, nani mchukue tu.
Kreye, hebu mchukue. Badilisha nepi. Atakuwa amepuu.
Badilishie. Mmekaa naye hapa mara huyo kadinda. Unahisi atakuwa kaona nini? Na anakufuata. Ehe.
Kwa hiyo mwanangu, mimi kilichobadilika ni hicho kikubwa, uwezo umekuongezeka zaidi wa kufanya stand up because then you practice this thing every month. Ingawa tunataka tufanye zaidi. Ndio maana akaja mambo ya comedy club tufanye kila wiki, but uwezo umekuwa, writing skills. Alafu stand up ni kama kuogelea. Huwezi kujifunza kuogelea YouTube, si unanielewa? Yaani baadaye how to swim.
Lazima unaenda swimming pool,
Unaenda swimming pool na nini. Kwa hiyo
Niambie kitu, wanaume wanaogopa. Na in fact kila mwanaume ana sauti ya kike. You just have to push the right buttons.
kaa chini.
Kwa hiyo la kwanza, lakini la pili kuna nimetengeneza fan base fulani, umeona, ambayo kutokana na hiyo fan base then ndo nimeanza sasa kufanya mambo ya comedy na maisha sasa hapo. Tena hapo ndo zinakuja shows ambazo ni corporate shows na shows za nje ya Cheka Tu ambazo then hapo you make your own living and stuff.
Hapo kwenye ku make comedy as a living.
Na hapo penyewe hapo.
Kuna changamoto gani kwenye kuamini kwamba dunia ya sasa, hasa Tanzania ambako stand up comedy inaonekana kama vile ni huu mchongo bado.
Game gumu.
Yani wewe sasa mchongo ambao bado ndo unaofanya kama maisha.
Bro, wewe acha. Hapo penyewe natakiwa niende nikamuelezee mzee future. Sikuelewi.
Yani kwa mzee wako ukiachana na fact kwamba anakuona upo upo tu, bado hata kama upo upo kuna kitu unatakiwa muelezee katika kuwepo kuwepo kwako kuna nini hapo mbele,
Haelewi. Nipo. Sasa shida lengo linaeleweka, lakini sasa ndio hiyo.
lengo ni nini,
Ndio mambo.
kwamba wewe unataka kujifanya una
Hana shida hiyo, lakini sasa sioni. Yaani sio aga, hiyo ni wakati
hapa wazazi wanakuwa waga waoni nini hela.
yaani yeah, hela ndo swala msingi hilo, hela. Yaani hela ndo kitu cha msingi hapo siku zote.
Kwa hiyo leo hapa tukichukua tukakupa bilioni 1 pap, alafu ukawa ufanye chochote, upo tu, mzee anakuelewa tena anaweza
Mimi hilo swali nimewaza juzi, yaani kwamba unajua ukiwa una hela tu, yaani umekaa tu ila una hela. Hapo sasa sio kwa ubaya. Yaani yeye, yaani hilo swala kwamba sioni kitu, hiyo issue kwamba ni kwa ubaya. Yaani kwa ni issue tu ya kwamba mtoto, mbona yaani hata kuona unateseka.
Ni kwa sababu yeye anaona tu kama mwanangu mbona anateseka. Yaani
Huyu jamaa
kwa hiyo huyu jamaa tutakiwa tumtoe.
tumtoe aende bana. Bana,
Si pale pale kuna jambo pale. Clay, mtoe Clay mwenzako.
chukua jambo. Mpe jamaa aende bana. Fresh.
Unaona bwana? Kwa hiyo issue mzazi sio kwamba anataka tu upate hela ili mradi hela.
Mwanangu fresh soda. Haina mbaya.
Sio kwa sababu anataka tu upate hela.
Au kishingo upande? Poa.
Sio kwamba anataka tu upate hela. Anataka upate hela ili kwa ajili ya kusaidia wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe, yaani mzazi yeye anakuwa atokee kwenye upande.
Kwamba sasa kama ya kusaidia mwenyewe tunampanga mzee, unamwambia wewe mimi niko fresh, yaani wewe niache.
Mbona kama unateseka? Mbona mimi niko poa tu.
Sitaki kusaidiwa.
Mimi niko sawa.
Kwamba Deo unaishije?
Mbona kama maisha ni naona ni magumu na mzee.
Ya mzee.
Maisha ni magumu.
Maisha magumu kivipi? Mbona rahisi.
Maisha mbona mimi naelewa sana.
Sasa itakuja swala la wajukuu kwamba vipi bana wewe familia lini?
Hilo swala la familia lini ni changamoto. Well, sawa. Ni joke gani kwenye Cheka Tu naikumbuka ambayo inafanya useme man, hapa niliandika? Yaani wewe ulishuka stejini ukasema, unajua kuna ile kufanya ukaona hii imetiki, yani kwamba hii kitu imetiki.
Hii imetiki imekubali. Joko
Umeshuka stage ya Cheka Tu ukasema hii hapa niliandika.
hapa niliandika. Okay. Kuna joke za hivyo tamu nyingi, lakini kuna ambazo zimekubali. Sasa kwanza tukianza na show. Show ambazo zilikubali. Sasa nazo zipo nyingi.
Show ambayo okay, kuna show ambayo unajua kuna show ambayo ni surprise kwamba for the first time Lakini for the first time mtu anakuona.
Lakini anyway. Sasa joke ambayo ni
Kuna ile show ambayo hii unanijua lakini bado nimekuua.
mwanangu, kwanza kuna joke ambayo na enjoy sana yani, ambayo sasa saizi ndo na enjoy zaidi. Kuna ile joke ambayo for sure hii ya juzi hapa mwezi wa 12 mwaka jana. Niliposema mwaka, yani nimegundua yani kwamba maisha yamebadilika mwanangu, yani ndani ya muda mfupi tu yani da mambo wewe.
Alafu ngoja nikwambie za kitu cha ajabu. Huu mwaka umeenda, yani huu mwaka umechanganya haraka sana.
Huu ni watano. Na kesho ni tarehe 10.
Umechanganya mwaka umechangamka haraka.
Yesu Kristo acha. Mwanangu ile joke ile ambayo okay ilikuwa ni callback, yani kuna callback ilikubali, yani kuna callback ilikubali, yani mpaka sasa oya afu na wangu callback ikukubali inakuwaga tamu kichizi.
Bana, achana hicho kitu kabisa.
Ile ambayo ina
Na ikifeli inaboa. Callback inaboa.
zipo mle kwenye special ambazo sijakubali.
Callback inaboa ikifeli.
Spoiler alert. Kuna ambazo zimekataa kwenye special wakati naziandika sema hii callback hii kwenye special mbona nikiperform hii nitarudi kule yani hivi kwenye special kuna callback ambazo zimewaka. Sasa sijui kwa sababu ilikuwa ndefu watu walikuwa kuna ambazo
Ile kuna ile ya pulizo nani? Pulizo ilikubali ulipoipigia callback.
pulizo lina nini ilikubali, lakini callback ile wakati
Haya, callback nyingine ikakubali kwa special. Ni ile ya tuchukue hii ya nani tuokoe hii hapa kwa ajili ya kamati ya vinywaji.
hizo zilikubali. Mimi iloniuma ni ile, iloniuma ile ambayo ilitokea kule mwanzo kule. Oh, watu ambao mjiangalia special, spoiler alert. Ile nifurahisha ambayo iliniboa haikubali, ambayo nilikuwa naitamani na ile mama yake ndo akamwambia basi. Basi. Kwa sababu ilikuja kuirudia mbele huku kwenye mambo ya Yesu huku ambako alienda washa watu wakae.
Watu waishasahau.
Sasa mimi the joke ambayo nilienjoy sana ni hiyo callback ya mwezi wa 12. Ile ambayo ilikuwa inaongelea wabongo, joke ya kwamba wabongo kila mbongo ni daktari, yani when it comes to malaria kila mtu anatibu malaria, lakini kama ni ugonjwa ambao hujui kila mtu ana story ya mtu ambaye amekufa na huo ugonjwa uliokuwa nao, ile kwamba mimi hiyo joke achana nayo.
Ngoja nikajambe narudi. Na jamba tunarudi.
Hapo watu wanaweza kufikiria utani. Umeona? So hiyo joke bana ilikuwa ni kwa hiyo ameenda kujamba, lakini nilikuwa naelezea point ya hiyo callback. Ilikuwa ni issue kwamba wabongo wana
Sasa unajua kuna ile kujamba afu ukajifanyisha hivi eti uko unafanya hivi eti kitoke.
ikitokee.
Tukirudi pale ulipokuwa umekaa. Kisisikike. Kijambo kina tabia ya kumfuata mtu.
Oya, oya.
Ukirudi, yaani ukirudi tu watu wana
Hivi kuna joke ya nani? Kuna comedian alishaifanya hiyo joke, anakuambia yani sijui kwa nini
Kuna harufu imebadilika. Mimi nimeiona Salvador.
ukitaka kujamba, kuna hiyo moja ambayo ukitaka kujamba tu lazima watu watakwepa.
Salvador alifanya.
Yaani ile ambayo umecheki hamna watu, ukiachia tu unaona ndo mtu anaingia. Wakati ulishajitenga.
Sasa alifanya Salvador kwamba ukipata lift kijambo kakubana ukiwa mwenyewe hakitoki hapo. Huwa kina romrom humo ndani. Ile unasema sasa hivi una prove, una confirm niko peke yangu. Ile unajamba lift inafunguka unaingia watatu.
Na watu wanajua kwamba tumekikuta huko.
Na kwamba nakumbuka lift unajua iko yaani kwamba ukijamba kitoki haraka kitakuwepo.
Au kipo huko. Kina rom rom about.
Ile callback ilikubali.
Yes bana, hiyo kwamba ile kwamba afu ikawa mimi mwenyewe na mshikaji wangu hivyo hivyo. Afu ikaja ikapigwa ba. Na mimi nilifanya makusudi kwamba ile afu niweke kitu kingine ili watu wasahau kidogo. Afu ndio ile kwenye redio.
Ila hapa tumejichanganya, jua linatuna nini?
Wanapiga.
Ila kipindi tunaweka hii setup, unajua kwa hamna jua.
Jua alikuwepo.
Kulikuwa kuna mpapai tu na mchaichai. Ila sasa hivi naona kama jua linataka kuzidi mpapai na mchaichai. Wewe hawezi. Jua ni maarufu ila mpapai ulivyokuwa maarufu sasa hivi.
Hivi mwanangu lini? Hivi lini tunarudi tena kuperform wa mwanangu unajua na mzuka.
Chai, mchaichai.
Yaani da mwanangu, yaani hata material ya si.
Very soon mwanangu. Yaani mimi naamini kabisa very soon.
Da mwanangu na yaani na see.
Watu wataanza watasubiria pale.
Yaani mimi nimemiss kichizi tu kusimama mbele ya watu na kuongea upuuzi.
Tell you something. Wanawake, kila mwanamke ni mwanaharakati wa haki sawa. Mpaka pale inapotimu saa 8:30 usiku, mmelala ndani, alafu geti inagusa huko nje kwala. Asilimia 50 kwa 50 tunaifuta, anakupa 50 zake umshikie. Atazichukua kesho asubuhi wakati anapika chai.
Ya upuuzi.
Unajuana na yani niseme unajuana na shabiki yako yoyote ambaye anatokea Cheka Tu?
Shabiki yangu wa Cheka Tu.
Ambaye wewe ulikuja ukamkuta Cheka Tu akawa shabiki yako mpaka ukamjua hapo hapo kwenye platform.
Kupitia Cheka Tu. Yaani nilienda nikamkuta, tulikuwa tufahamiane.
Au akakukuta lakini alikuwa akufahamu, mkafahamiana hapo.
Wapo. Wapo wengi sana.
Wa kiume wa kike.
Jinsia wa good.
Pasta nakula kondoo, pasta nakula kondoo.
Amna bana, mimi mambo haya ya kula kondoo. Mambo haya ya kula kondoo ni askofu mwenye kanisa hapa. Sisi mapasta wa kawaida hapana.
Sio mchungaji msaidizi.
Hapana.
Anakuwa na hofu.
Ana hofu, sisi tutakuwa tuna hofu. Hamna bana, wapo wengi wa kike, wa kiume.
Umejuana nao kupitia platform.
Kwa pale pale. Kwa kupitia pale wapo wengi mno.
Kama comedian, yani wewe unatengeneza image gani kwa audience unaowafanyia jokes na nini outside the platform? Yani wewe una relate vipi na watu ambao unajuana nao baada ya platform? Kwa sababu kuna ile habari ya kwamba mi baada ya platform pale maisha yangu mengine huko, kama uliniona pale it's shauri zako.
Mwanangu, afu sasa ngoja nikwambie, hiyo ni ngumu kichizi kwa comedians. Yaani sijui there's this thing about watu bro, mimi siwezi, yani ile kwamba mimi wani tu kama wewe sina kitu.
Au jibrand kistar kinyamwezi.
Unajibrand una miwani. Sasa umeona, okay, kwanza ukianza kwenye hii notion ya kwamba maisha mengine sawa ndio, lakini kuna hii kitu kuhusiana na comedians, wata support hata comedians wengine. Yaani watu wanahisi tayari wanakufahamu. Yaani sijui ni kwa sababu you connect with them on the level ya kwamba unaongelea vitu ambavyo vinawatokea na wao pia. Yaani msanii ndio anaweza akavimba hivi na watu wakamuogopa. Lakini comedian, yaani mtu akikuona tu anaanza kuongelea kama mmefahamiana.
Msanii wa mziki labda, wa movie.
Oh, niambie mpumbavu. Yaani like yo, unajua hiyo? Yaani yani anakuwa na yes like huyu fresh, lakini wewe haiwezekani akaimba pale Omondi sini hapo katoka pale ukajifanya unamjua.
Anaingia kwenye maisha yako direct, yani kwamba huyu ni mjinga tu, yani.
Yaani kuna hofu ya kwamba msanii wa muziki au nini anaweza akajifanya yani akakuchinja, kwa hiyo watu wanakuelewa na hofu. Lakini comedian, niambie leo fresh mzee.
Yani ni mtu unaonekana ni mtu
Kwamba upo tu. And I think it's because we are doing something special. We talk about things that really zinawagusa. Kwa hiyo mtu anaona kwamba sasa kama huyu mshikaji anaongelea mambo haya ya ghetto si na nini na mimi mwenyewe napitia, yani anakuwa anahisi kama yani si unaelewa, you connect, so kama ni you already understand and know each other in a certain level. Ndio maana anakuwa anaongea tu kwamba oh, anaambia. Kwa sababu mwanangu mimi personally personality yangu ya nje ya stage na kwenye stage, kwa mimi ninavyoamini stand up comedy is expression of ni kujielezea wewe mwenyewe, kuwa mkweli kwa hisia zako. Ndio maana it's a context ambayo unaweza kuongea chochote bana, mimi watoto siwapendi. Yaani sio watoto, yani madogo, makinda. Unajua hamna mtu anachukia vitu babies.
Kuna watoto na makinda. Naona hilo ni jambo la msingi watu kunoti.
Sasa kinda. Everybody loves babies. Sasa mtu anaweza akafika pale akasema mimi sipendi babies. I hate babies. Babies are stupid. So ambao ungeliongea nje huko watu wangeona hey, huyu baba.
Huyu baba sijui ana akatili.
So man, mimi I think I'm almost, siwezi kusema the same, lakini difference ndogo sana pale stejini na nilivyo mwenyewe. I'm trying to be myself, man. Pale stejini kwa hiyo man.
Sio kama Joe Master.
Unajua master mtu kujibrand.
Anajibrand. Master brand kubwa bwana.
Sasa hivi ana nywele zake za dhahabu zile.
Brand kubwa. Nilimwambia jana, naambia hizi nywele ukiwa una hela ni uchafu. Huwezi amini. Nikamwambia, unajua kuna kitu nilimwambia Joe Master jana. Katika vitu ambavyo ni vya ajabu kwa binadamu, ukiwa una hela viungo vyako vinaonekanaga saizi yake kirahisi sana. Yaani ulikuwa na sikio la kawaida tu, ila kwa sababu una hela
Bwana sikio Yule jamaa.
We. Yaani kwanza sio anasikia yule jamaa anasikia. We masikio kaje. Yaani unabadilishwa na jina.
Haya.
Unaweza ukawa tu ni una kichwa cha kawaida ambacho well ndio una kichwa kikubwa. Lakini sio kivile, yani kwamba ndo kichwa, ni kichwa cha kutisha watu. Ila ukitokea tu oya bichwa.
Una bicho rafiki yako huko.
Oya bichwa mwenyewe, bichwa anapiga vizinga bichwa. Yala sio.
Hivi kwa nini yaani kwa nini ukitaka kujua watu wanakudizi hivi, kwa nini watu wanapeanaga? Yaani kwamba kwa rafiki yako kaja. Yaani ukiona umepewa urafiki, yaani sijui kwa yaani kwamba mwanao kaja nje.
Alafu waga mara nyingi huwa sio mtu ambaye ni rafiki yako.
Huyo yaani huo ndio unapewa uwana. Yaani ukishaona mtu anamrifaa, oya, mshikaji wako yuko nje huko. Wewe unajua mchizi watu hawampendi. Oya, mwanao kaja.
Alafu obviously inakuwaga ni adui yako.
Yaani oya mwanao kaja huko.
Yaani mtu ambaye wewe umuelewi.
Yaani ghetto zima limuelewi. Oya, naye mshikaji wake na si rafiki yako wewe.
Kwamba
Hapo vinakuwaga vitu, si rafiki yako wewe mwanangu wewe.
wewe si rafiki kwanza akaulizia sijui nani.
Si alikuja juzi akagonga mlango akamfungulia, akaomba maji yaani vinakuwa sasa mtaka
Vitu ambavyo ulifanya wewe in a very normal sense kwamba unaweza ukafanyia binadamu yoyote.
Haya, wewe si mshikaji wako.
Ila vinaonekana kwa sababu ni rafiki yako.
Ndio huyu mshikaji wake huyu bana. Akifika hapo wanaangaliana. What the fuck?
Kwa mshikaji wako Jomasa anajibrand bwana.
Bama.
Brand kaeka nywele kama za ni nani yule Mr Nice sijui Lucas Mkenda. Na angalia tu trend ya Mr Nice kaendaje. Angalia nywele za kuweka.
Sasa Mr. Nice ya kwake si zilikuwa nyeusi.
Akaangalia nywele za kuweka.
Ilikuwa nyeusi. Piga piko.
Ilikuwa nyeusi plain.
Ilikuwa plain nyeusi inazungushwa hivi.
Pigwa.
Faglia, faglia bongo.
Naangalia na vitu vya kufanya kwa sababu oya, cheka tu ikirudi hivi.
Mwanangu.
Wewe unahisi vibe litakuwaje? Yaani wewe una
Oya, mimi mwanangu hiyo show ya kwanza mwanangu, yani nataka niwe na set kali kwa sababu I am oya, the amount of people ambao you mepost video ambao wanaku-DM ambao wanaandika kwenye comments kwamba jamani hii corona iishe tu. Nimeimiss Cheka Tu. Yo man, we have to deliver hiyo siku and I feel like the crowd is going to be very good. Yani watu watakuja siku hiyo, crowd itakuwa ina vibe fulani hivi kwa sababu ya ile
yaani kuna energy fulani ya yaani kuna ile vibe ya kwamba
kama shule imefunga hivi unajua kutakuwa na vibe.
yaani
Yani hiyo show mwanangu mwenyewe na sasa mimi nafanya setting gani?
alafu hicho ndo kitu. That's the thing. Yaani mwisho wa siku kama mimi sasa hivi najiuliza okay, mimi nawaza hadi mimi nataka hata siku natokea kwenye stage hivi someone has to say, is this Koi? This is someone else.
Kwani
This guy has really changed. Yaani kwamba lazima ni haiwezekani tukawa na corona afu usibadilike. Yaani ukabaki vile vile.
Joe Master ameshaanza. Is this Joe Master? Mbona nywele za kijani?
Hata wewe naye ushaanza. Unaweza ukatokea sasa hivi watu wakisema, Lukinga nini?
I'm coming for you, bra. Come on. Sexiest comedian in Tanzania. Lukinga boy tu.
Hiki sio kipindi, kwa hiyo hamna habari za kufunga kipindi.
Tunaisha ni kama hivi hawa watu wakija kutuuliza kwamba sasa kile kinahusu nini tutasemaje?
Akichoka kurekodi ataacha. Wakiuliza hapa kinahusu nini?
Yaani yeye kwamba watu sasa kile ni nini?
Hatuna cha kufanya.
Yaani ila hilo nao neno. Hapo mwanangu ungeanza hivyo hii show ingekuwa yani ingekuwa tamu zaidi. Hivi kumbe tungeanza yaani kwamba ni tunaongea.
Hatuna cha kufanya.
Hatuna cha kufanya, tupo kama hivi.
Kama tungewaza tupe cha kufanya, tuache kurekodi upumbavu. Basi. Na upumbavu utaendelea hivi hivi.
Hivi hivi mpaka nchi itakapofunguliwa.
Comedian, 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 tukichoka comedian tunakuja kwa mashabiki, mashabiki tukichoka mashabiki tunakuja kwa wanaotukodisha ukumbi.
Tutakuja kwa mashabiki, tunaongea nao,
Tukichoka kwa wanaotukodisha ukumbi, kwa wanaotukodisha vyombo, huyu anayeturekodi hapa. Yaani ili mradi tu tuwe na upumbavu uendelee.
kuwe na kitu kinaendelea.
Yaani kuna upumbavu fulani unatakiwa uendelee kwenye jamii.
Upuzi uendelee pale. Kwa hiyo hapo sio kwamba hata tulikuwa tunajaribu kuchekesha watu acha. Hamna.
Sasa sisi tunaongea mambo yetu. Kama unataka kucheka si unacheka ni wewe.
Tunaongea. Tutakiwa tuseme hiyo mwanzoni. Kama unataka kucheka usiangalie.
Hutaki kucheka?
Ni watu tu wamekaa wanaongea mambo yao chini ya mpapai wakiwa na mbuzi wao.
Mbuzi ameondoka, tumebaki na mchaichai.
Na mchaichai na mpapai. Mimi nafikiri tufunge.
Maisha yanaendelea.
Kitakuwa kimefungwa hii kipindi. Cheka tu experience.
Experience.